Kama unaandika ujumbe wa leo unasema mabalozi wa Yesu. Mabalozi wa nani? Wa Yesu. Na nashukuru kijana wangu ambaye ni mwanafunzi kule, nilikuwa namfundisha wiki nzima. Yeye amesema vijana wengi hawajitambui. Si ndio ukweli huo? Lakini mimi nasema kwamba Wakristo wengi hawajitambui. Mara nyingi tumeishi kama watu wa dunia ambao hawana Yesu. Tumesema maneno kama wao, tumewaza kama wao, na pengine uchumi wetu umekuwa mbaya kuliko wao. Maisha yetu yamekuwa hivyo hivyo kwa sababu hatujajua sisi ni kina nani, thamani yetu ni nini. Unapokuwa Mkristo, unapompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni nini kinafanyika katika ulimwengu wa roho? Watu wengi bado hawajaweza kujua. Sasa Mungu amenituma mahali hapa niwakumbushe tu baadhi ya mambo ambayo Mungu ametupa neema, na saa nyingine anatushangaa kwamba hawa watoto niwape nini? Nimewapa kila kitu ila hawajitambui. Unajua, nilikuwa naangalia yule mtoto wa mchungaji wetu pale anakuja na tabasamu. Ukimuuliza inawezekana anajifananisha na mtoto wa msukuma mkokoteni, anajifananisha na mtoto anayelala kwenye mtaro, kwa sababu kwa umri wake hawezi jua yeye nani. Akiona watoto wanakula matope naye atakula nao, na anaweza akalalamika maisha ni magumu sana, yaani atasema kama wengine kwa sababu ni mtoto. Na Wakristo wengi sana kanisani ni watoto katika viwango vya kiroho na uelewa wa mambo ya kimungu, kwa sababu mara nyingi tunakutana na wainjilisti, wahubiri, unasimama mstari mmoja unatandika, watu wanabarikiwa kweli kweli. Lakini Mungu anatamani tujitambue ili tuweze kufanya kazi katika viwango vya kimbingu. Bwana Yesu asifiwe. Twende tusome kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 20. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 20. Na imani tumefika, unaweza kaandika kama unaandika. Biblia ya Kiswahili inaandika ifuatavyo: Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, tunawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Hasa yamkini ukisoma hii tafsiri ya Kiswahili unaweza usipate maana ambayo nataka nikuletee leo, japo lile neno wajumbe, lugha nyepesi ni wawakilishi. Tumetumwa kwa niaba ya, ndiyo maana ya wajumbe. Kwa kila Mkristo ni mjumbe, lakini si mjumbe wa nyumba kumi. Usichanganye hayo mambo, kwa sababu ukileta Kiswahili na mazoea ya Kitanzania unaweza usielewe nini kinasemwa. Sasa wale ambao Mungu amewajalia kwenda shule kidogo tu, ujitahidi uwe na Biblia za aina mbili tatu. Mungu akikusaidia kujua Kiebrania soma, Kigiriki soma pia, unapata elimu nzuri zaidi. Lakini nitawasomea Kiingereza kidogo tu, hata kama hujui Kiingereza Roho Mtakatifu atakufundisha, maana yeye anatuonyeshaga mambo magumu tusiyoyajua, na hili inawezekana kwako likawa gumu, atakufundisha tu. Biblia ya Kiingereza inasema, therefore we are ambassadors for Christ. Wala sitaki kuendelea na maneno mengine ya mbele, msije mkachanganyikiwa.
Naishia hapo. We are ambassadors. Sisi kwa lugha sasa ya Kiswahili chepesi ni mabalozi. Sema kwa jirani yako, wewe ni balozi. Sio wa nyumba kumi, lakini kumbuka huyu balozi tunayemzungumza ni balozi anayewakilisha nchi yake kwenye taifa lingine. Oh, tuko pamoja? Mnaweza mkawa mnafahamu mabalozi wachache, lakini moja ya balozi ambaye pengine watu wengi Tanzania wanamfahamu anaitwa Wilbrod Slaa. Si mnamfahamu? Yule ni balozi wa Tanzania nchini Sweden. Anakula viyoyozi vya Sweden, anatembea kwenye barabara nzuri, kule umeme huwa haukatiki, lakini kimsingi ni raia wa nchi ya dunia ya tatu, na yeye sio Mswidish, lakini ni balozi nchini wapi? Anakaa wapi? Au anakaa Mbogwe? Anaishi Sweden. Nataka tulielewe hili polepole kwa sababu tutaelewana kiroho. Kwa sababu watu wengi, kwa sababu ni Wakristo na tunaishi duniani na watu wengine ambao hawana Yesu, tunachukulia na sisi ni sawa na wao. Kama umezaliwa kwenye nyumba ya watoto 10 na wote pengine hawamjui Mungu kasoro wewe, wewe ni mtu tofauti sana na wale wenzako wote. Oh, haleluya! Mnakaa pamoja lakini mnawakilisha serikali tofauti kabisa, na mfumo wenu wa maisha ni tofauti. Tutaelewana kidogo. Kwa hiyo balozi, kama unaandika, ni mtu anayepelekwa na serikali yake katika nchi ya kigeni ili kufanya kazi kama mwakilishi wa serikali yake. Ni mtu anayepelekwa na serikali yake katika nchi ya kigeni ili kufanya kazi kama mwakilishi wa serikali yake. Kwa hiyo unatumwa na serikali. Huyo niliyemtaja balozi kule Sweden ametumwa na serikali ya Jamhuri ya Tanzania kuwakilisha mamlaka ya Tanzania pale, kwa sababu rais hawezi kukaa Sweden akakaa Marekani huyo huyo akakaa huku, anatuma mtu kwa niaba yake kukaa pale. Na huyu akizungumza anazungumza kwa niaba ya wote sisi akiwa pale. Neno lolote litakalotoka kwenye kinywa cha balozi ina maana serikali ya Tanzania imesema. Hilo nilitaka uanze kujua. Ukiweka namna hii unaweza ukasema Mkristo ni mtu aliyepelekwa na serikali ya mbinguni duniani kuwakilisha serikali ya mbinguni duniani. Oh, haleluya! Wewe hapo ni mtu uliyetumwa na mbingu ukapewa dhamana kuja kuwakilisha serikali ya mbinguni wapi? Duniani. Haijalishi unalala nyumba imepigwa kreki inataka kuanguka, wewe ni mwakilishi wa mbingu. Maana kuna watu wanataka mpaka awe na kitambi ndio ajue anamwakilisha Mungu. Hapana. Kumbuka hiyo. Sisi ni mabalozi wa Mungu duniani. Oh, kama tuko pamoja tupungiane mikono namna hii. Nimekuja kukufanya ujitambue we nani. Cha kwanza, wewe ni balozi wa Yesu duniani. Na kwa nini nasema wewe ni balozi wa Yesu? Twende Yohana Mtakatifu sura ya 20 mstari wa 21. Sababu wewe ni mwakilishi wa Yesu. Mstari wa 21, Yesu anawaambia wanafunzi, Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Kama Mungu alivyomtuma Yesu duniani, yale majukumu yote Yesu anayaweka kwetu. Uweza, nguvu, kila kitu. Hasa hutakiwi utembee kwenye giza unatetemeka. Sijawahi kuona Yesu akitetemeka. Ndio maana wakati ule wamepita kwenye bahari, mawimbi makuu sana yalipiga, ile meli yao ikataka kuzama. Watu wakamwambia Yesu, kimsingi tena nadhani alikuwa Petro, maana Petro alikuwa mgomvi. Yesu, mambo yako hayaeleweki. Kama kizungu anasema you are not fair. Sema you are not fair. Hata kama hujui kizungu sema you are not fair. Alafu hauko serious. Yaani mawimbi yote haya unataka tufe, wewe umepiga usingizi. Kama wewe sio unashirikiana na shetani, ndio sentensi zao maana yake. Alafu Yesu huna mke, wenzako tuna wake tumewaacha wako kule. Huwezi kuelewa ugomvi uliokuwa kwenye ile boti. Wanamtikisa Yesu. Yesu akasema, hata lini mtakuwa naogopa namna hii jamani? Tulia. Hapa kuna mfalme wa mawingu, wa mawimbi. Ndio mimi niliyaumba haya. Alivyotokezea tu hivi, vikapiga saluti tu, shikamoo mzee, yote yakanyamaza. Sasa sisi mamlaka hiyo hiyo, Yesu anasema kama Baba alivyonituma nami nafanyaje? Hawezi kukutuma bila mamlaka. Lazima akupe kila kitu kinachohusu hiyo serikali. Kwa Yesu ametukabidhi mamlaka yote aliyopewa na Baba. Na ndio maana anasema ombeni lolote kwa jina langu. Kwa sababu ili ufanikiwe lazima upite kwa Yesu. Mungu anapotazama anamuona Yesu, kwa sababu sisi tuko ndani ya Yesu. Na sisi tunamwakilisha yeye hapa. Na kwa taarifa yako, Mungu hajawahi kukubali jina la Yesu likitamkwa liaibishwe. Hakubali. Kwa sababu amemweka juu ya mamlaka zote. Hilo ndio jina kuu kuliko majina yote. Ndio Biblia inatueleza. Baada ya kufa msalabani na kufufuliwa, nini alipewa Yesu? Hasa Yesu haya maneno aliyazungumza baada ya kufufuka anakwenda mbinguni, kwamba mamlaka yote nimewapa. Ndio hiyo, enendeni mkawafanye wanafunzi wote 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 wawe wangu. Lakini leo kuna watu wanatetemeka kweli. Kesho nitakula nini? Kesho itakuwaje? Shida hatujajua sisi ni kina nani. Siku utakapojitambua wewe ni nani, oh rafiki yangu, utakuwa unatembea kifua mbele. Kuna mambo hutayawaza. Na Yesu ndio maana anatukumbusha kila itwapo leo, kwanza utafuteni ufalme wake na haki, mengine yote mtafanyaje? Hilo neno nilifuatilia kidogo Kigreek, ile mengine yote mtazidishiwa. Kwa Kiswahili kizuri, Kiingereza ina maana ni neno, si nisemeje hapo? Wangapi wanajua sumaku? Sumaku. Hey, wachache kweli. Sasa sijui nitafanyaje Mungu wangu. Hizi spika zote zina sumaku hizi. Labda spika za sasa hivi sijawahi kufungua. Si zina sumaku wazee? Kuna sumaku kule nyuma. Ukiweka shilingi na nata pale. Kwa hiyo unachohitaji ni kuwa na sumaku. Vitu vyote vyenye asili ya chuma vinafanyaje? Ukipoteza sindano kwenye mchanga usianze kuhangaika kutumbukiza vidole, utachomwa. Weka, tafute sumaku iweke pale, yenyewe itafanya kazi yake. Sasa ukipata ufalme wa mbinguni na haki yake, utajiri huwa hautafutwagi tena, unavutwa na ufalme wa mbinguni unakuja. Afya inavutwa na ufalme wa mbinguni inakuja.
Oh, haleluya! Kama unahitaji mtoto, ule ufalme unaleta. Yaani hiyo ni sumaku inavuta vile vitu. Huhitaji kuombea mambo mengine. Unahitaji kuwa na ufalme. Oh, haleluya! Hiyo ndio serikali mnayoiwakilisha duniani. Ndio maana nitakuwa mjue sana. Sasa nataka niwaeleze mambo ya msingi ya kujua juu ya balozi. La kwanza, kama unaandika mambo ya msingi kujua juu ya balozi. La kwanza ni uraia wake. Uraia. Andika hapo uraia. Fungua Wafilipi sura ya 3 na mstari wa 20. Twende kwa kasi ili tuokoe muda. Neno la Mungu linasema, maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunatazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Hapa mwandishi anatuonyesha asili yetu ni wapi? Mbinguni. Na ukijumlisha na ile Mwanzo sura ya 1 mstari wa 26, unagundua kwamba maisha yetu sisi ni ya kimbingu. Wale waliosoma wanaelewa ndani ya miili yetu sisi kuna kitu kinaitwa DNA. Sema DNA. Ile ndio inayotoa kopi, uwe mrefu, mfupi, mnene, sijui ukoje, rangi ya kijani, ya blue, hiyo ndio inayotengeneza wewe. Hasa hiyo DNA ndani yako, ukianza kuangalia zile zilivyotengenezwa, utakutana kuna Roho Mtakatifu, kuna Baba, kuna Mwana. Hiyo ndio ulionayo ndani yako, kwa sababu Mungu anasema tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Kwa lugha nyingine, tuweke DNA yetu kwa huyu mtu, akijizalisha azalishe kitu cha kimbingu. Oh, haleluya! Wewe sio mtu wa kawaida. Mwambie jirani yako, mimi sio mtu wa kawaida. Uraia wangu ni wa mbinguni. Nakaa duniani tu kwa bahati mbaya kwa muda tu. Kwa hiyo usinichukulie poa, mimi wa mbinguni. Oh, haleluya. Saa ile unapokutana na mchawi njiani, asikubabaishe. Muulize, wewe uraia wako wa wapi? Wewe raia wa wapi? Unajua, unaona wakija hapa wazungu wale, si ndio? You know, I'm an American, I'm an American. Kila mtu anasema, okay, you come from America. Yaani kila mtu anamzimia, anatamani awe wa America, America. Shida iko wapi? America ni kuzuri. Kila mtu duniani anapendaga mazuri, hata mimi napenda mzee. Na ukitaka ujue mnapenda mazuri, mbona mmeweka feni? Feni humu zinapuliza hivi, tungeacha iwe joto. Kila mtu anapenda mazuri. Na utasikia, unajua yule waziri ni rafiki yake na bibi yetu mzabibi wa mzabibi. Nini pale? Unataka ujihusianishe na mtu mwenye maendeleo na mafanikio. Sasa wewe huhitaji kutetemeka, asili yako ni mbinguni. Na Mungu anasema kila kitu kiijazavyo nchi ni mali yangu. Hiyo mistari wanaipenda. Na napoenda kwenye maombi nasema, Bwana Yesu, mimi nina DNA yako, mimi ni mzaliwa wako, na najua wewe ndio unamiliki Buzwagi, Ulyankulu, ile sijui Tanzanite za kwako. Hasa mbona mimi ni lofa kwa sasa hivi? Na mimi najua Buzwagi ni ya kwetu kwenye familia. Naomba unigawie hata 2% tu. Na kushukuru Yesu kwa sababu umetenda, na kesho nitakwenda kuvaa nguo kutoka duka lile kali Dar es Salaam. Amen. Hutaki kulalamika. Bwana Yesu umenisahau, umenipita sana. Nani kasema? Alikupita kichochoo gani hicho ulichokuwa umekaa? Wewe uraia wako ni wa mbinguni. Maisha yako yanaratibiwa mbinguni. Oh, haleluya. Haki zako zote za msingi ziko mbinguni. Kuna watu wanashughulika na maisha yako, ule nini, uvaaje, ulindwaje na nini. Kuna watu wana mpangilio.
Ni namna tu ya wewe kujua hiki nakichukua saa ngapi, hiki saa ngapi. Ni kama mtoto wa kwangu. Mimi na uwezo wa kumsomesha mtoto wangu mpaka popote atakapotaka, si ndio? Lakini ni wajibu wake yeye sasa kwenda kuandika akiwa darasani. Ni ngumu mimi baba yake kwenda kukaa kuandika 1 jumlisha 1 ni 2. Hata kama nikijaza begi zote za hela, nikahonga walimu, mnaonaje nimfanyie mtihani? Sheria ya mtihani hairuhusu. Si mnajua hiyo? Wajibu wa mtoto ni kukaa darasani kusoma. Wajibu wa baba ni kulipa ada. Vijana mpo? Sasa msitaki wazee wenu waje kusoma darasani. Huo ni wa kwenu. Na sisi wajibu wetu tunao wa kumwakilisha Mungu duniani vilivyo. Mienendo yetu, tabia zetu, kuwahubiria watu wengine Injili, hiyo ndio kazi yetu. Oh, hallelujah. Mungu atashughulika na ulinzi wako. Mungu atashughulika na afya yako. Mungu atashughulika na uchumi wako. Tulifundishana na vijana hapa. Mungu ndiye anayetupa nguvu za kuwa matajiri. Kama hujawahi kuona, Mungu hajawahi kutoa nguvu za kuwa maskini. Hayumo kabisa, hana mahusiano na umaskini. Na atakuonyesha fanya biashara fulani, fanya kitu fulani, lima zao gani, kwa sababu hataki uwe maskini. Kwa hiyo uraia wetu sisi ni mbinguni. Na ukishakuwa raia wa mbinguni, mbinguni huhitaji kitambulisho kuingia. Unaingia tu. Lakini mimi hapa sasa hivi nikitaka kwenda Kenya mpaka niwe na passport. Shida inaanzia wapi? Mimi sio raia wa Kenya. Na Mkenya akitaka kuja Tanzania anakuja na kitambulisho, anakuja na passport. Na ile passport kuna kitu kinaitwa visa. Yaani anapewa muda wa kukaa Tanzania mwezi mmoja, wiki mbili, siku tatu, na akizidisha anawekwa ndani. Sio ni kibaka, hapana. Hana uraia wa kukaa pale. Sisi tuna uraia wa mbinguni wa kudumu. Oh, hallelujah. Unaenda unarudi hivi kila siku. Kwa ukiamka asubuhi unatakiwa unajifunza hata kuwasalimia kina Gabriel nani. Hey, mambo vipi Gabriel, uko vizuri, uko poa? Ah, safi. Roho Mtakatifu, leo mambo yanaendaje? Yako poa? Sawa. Si mnajua naenda kwenye huduma. Walinzi wako vizuri? Mimi nahitaji walinzi wa kutosha. Ni mtu anayejitambua ni nani. Kamuulize rais wa nchi hii, hajui anakula nini, anavaa nini, kwa sababu alitafuta kwanza kitakachomfanya hayo yawepo. Cha kwanza ni kugombea urais. Ukishakuwa rais, vitu vingine vinakufuata, ulinzi utaletwa saa ile ile. Huombi kwamba jamani naomba walinzi, walinzi. Walinzi wameshaandaliwa. Kinachosubiriwa nani rais? Kwa hiyo na Mungu ameshakuandalia baraka zako. Cha muhimu ni kwamba kusema Bwana Yesu, nakuja kwako. Kuanzia leo ninakiri dhambi zangu zote na kupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Yale mengine yote yanaletwa tu chap. Oh, hallelujah. Nilitegemea makofi ya kutosha. Watu wanashangaa. Shida ya watu wengi sana wanaokoka ili waende mbinguni. Mpango wa Mungu sio twende mbinguni. Si tungeokoka angetuchinja wote tukawa tunaenda. Hamjawahi kujiuliza hilo swali? Wazee wanahubiri mpaka meno yanatoka yote. Yesu anarudi kesho. Nimeona majira na nyakati. Wazee wanakufa tunazika hapa hapa. Sasa hapo wachungaji sio wakanifukuza. Oh Jesus. Mungu kusudi lake ni sisi tutawale. Tumwakilishe hapa. Ndio maana anasema tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu ili wakatawale wapi? Mbinguni. Mbinguni anakaa yeye mwenyewe. Una maana unataka kupeleka serikali mbili, kutakuwa na uhaini.
Kamuuliza shetani kilichomkuta. Mpaka sasa hivi yeye mwenyewe hajielewi, niko kuzimu, niko wapi? Na Mungu alivyo mzuri huwa anamuita, wanafanya naye kikao. Shetani, si unaona kimbelembele chako? Mbinguni mfalme ni mmoja tu. Kaa huko huko. Oh Jesus. Nitawaonyesha tutatawala tena duniani. Si kazi yetu ni duniani, mbinguni tutaenda kufanya party. Oh hallelujah. Kama baadaye hapa tutakuwa na sherehe tunakula na nimepata kadi, tunapiga misosi nini? Hiyo ndio itakayofanyika atakaporudi Yesu. Atatunyakua, tutaenda mbinguni, tunapongezwa, tunapewa mataji. Chaula ulihubiri Shalom Temple vizuri sana. Kuna watu waliponywa wakabadilika pale. Kuna majitu yalianzisha biashara safi sana. Chukua taji yako, napiga taji mahali pale. Kuzenza ulijenga kanisa ukalea makundi pale. Yani anapigwa mataji mengi mpaka anamuonea na wivu namna hii. Baada ya pale ni msambaratiko, kila mtu anatakiwa arudi kunako mstahili. Sasa ni wapi? Kwenye kiti cha enzi. Biblia inayosoma inasema, kisha nikaona mbingu mpya na dunia mpya. Dunia anakaa nani? Wachawi. Saa hiyo wako kwenye ziwa la moto. Na nasema ikashuka Yerusalemu mpya. Au hamsomagi hayo mambo? Hasa mbona mnajifanya mnayapotezea? Tawasomea baadaye. Oh Jesus. Anza mazoezi ya kuwa mfalme, kwa sababu utaendelea kutawala milele. Ndio kusudi la Mungu. Usitembee kinyonge, hata kama kwenye kazi unayofanya we ni mlinzi. Wanakutumatuma pale, unalala unapigwa na baridi, lakini sema mimi ni mfalme mahali hapa. Na kwa taarifa yako, una uwezo wa kumtawala hadi bosi wako wa kazini ukichukua nafasi yako. Kwa sisi uraia wetu jamani ni wa wapi? Tatizo sasa kwenye makazi. Tunakaa sasa hivi hapa. Makazi kwa sasa yako duniani hapa kwenye zambi zambi hapa tumo humu. Makazi yetu ni wapi? Sasa watu wanapendaga kaka mstari, naenda kuwasomea. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11. Wapenzi na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho. Hasa wapendwa ndio wanapenda hiyo. Sisi tunasafiri. Sisi tunasafiri. Nakubali, wala haina shida. Tunasafiri kweli. Oh, hallelujah. Lakini nini alitaka kuzungumza? Kwamba hii dunia tunayoona, Kahama tunayoona hiyo, haitakuwa ya kudumu. Hakutakuwa na Shinyanga, hakutakuwa na nini. Kutakuja kuwa na dunia inaitwa Jerusalem. Oh, hallelujah. Huko ndiko tutakaa watakatifu wote na kutawala milele. Hii itakunjwa kama karatasi. Lakini kwa sasa tuko hapa. Ndicho nataka kusema hapa. Balozi wa Marekani, uraia wake ni wa Marekani, makazi yako Dar es Salaam. Sisi tunaenda pamoja. Anaishi Tanzania, ila uraia wake uko wapi? Sijajua kama alivyoishi Tanzania amekuwa Mtanzania. Tunaweza amegeuka sura, amekuwa mweusi kama sisi. Anakaa Mbagala rangi tatu. Mmejiuliza huwa anakaaga wapi? Balozi wa Sweden anakaa wapi? Makazi ya balozi yanategemea hadhi ya nchi alikotoka. Haijalishi umeenda nchi maskini, lakini utaishi maisha sawasawa na ulikotoka. Kwa nini? Unawakilisha mamlaka ile ile ya serikali yako. Raia wa Marekani ambaye ndio balozi wake hapa Tanzania, ukienda kwenye ule ubalozi wake, kuna vitu hata Magufuli yamkini anavitamani viwe ofisini kwake hana.
Hajawekewa na serikali ya Tanzania, amewekewa na serikali ya wapi? Ya Marekani. Oh, haleluya. Ninasema nini mahali hapa? Kwamba wewe hapa hata kama unakaa na watu 20, mamlaka unayokaa nayo pale, kuna vitu unavyo vimewekwa na mbingu. Oh, haleluya. Bahati mbaya unahitaji macho ya kiroho kuona viko vitu gani mahali pale. Mungu angetufungua macho hapa tukaona ulinzi wa mbingu ulivyo mahali hapa, watu wangeanza kunena kwa lugha hujawahi kuona. Lakini watu wanatembea, najua duniani kuna ziki sana. Yaani tunajinenea mabovu tu. Na niwakumbushe wapendwa katika Kristo, sisi ni wafalme. Sema mimi ni mfalme. Na maneno ya mfalme ni amri. Mfalme hajawahi kusema uongo hata siku moja. Ndio bahati mbaya hiyo. Kwa hiyo ikitokea hivi, na ndio maana Mungu sio muongo. Mungu akisema sasa hivi ni Jumatano, majira yote yanabidi yajibadilishe iwe Jumatano. Ghafla Mungu mbinguni akisema saa hii ni saa 9, jua linabidi likimbie kwa kasi liende saa 9. Huyo ndio mfalme. Kwa hiyo wewe kama mfalme ukisema sisi maskini, maisha yako yanabidi yajirekebishe kwenda kwenye umaskini. Wewe ni mfalme, maneno ya mfalme ni amri. Kinachotuchanganya ni makazi, kwa sababu tunakaa na watu ambao wao sio raia wa mbinguni na tunataka tufanane nao. Wakilia tunalia, wakihuzunika tunahuzunika, wakipiga umbea na sisi tunapiga umbea, wakizini na sisi tuko humo humo. Wewe unajijua wewe ni nani? Hivi mmewahi kuona balozi wa Marekani anakujaga kwenye mazishi Kahama? Hayamuhusu. Kuna vitu vya msingi tu. Kama kweli hicho kitu kina maslahi ya Marekani, Marekani ndio utamuona. Yeah, I'm here on behalf of the government of Republic of America. We are proud of being an American. Samahani kwa wasiojua Kiingereza. Anasema niko hapa kwa niaba ya serikali tukufu ya Marekani. Sisi tunajisikia amani sana kuwa wa Marekani. Huwa hamsikia maneno. Sasa mbona wewe ukikaa kwenye kijiwe cha walevi uanze kusema mimi jamani ni raia wa mbinguni kimsingi, na najisikia vizuri sana kuwa mtu wa mbinguni. Oh, haleluya. Kuna watu watakuona kichaa, lakini maneno hayo yatabadilisha jinsi unavyofikiri, jinsi unavyoenenda, na ghafla watu watakuona unabadilika, na watu wataanza kusema kweli kwa Yesu kuzuri. Tatizo letu tumeshindwa kuwa washuhudiaji wazuri kwenye jamii tunazokaa, kwa sababu na sisi mazingira tunayoishi yametufanya tujione sisi ni raia kama wao. Sisi ni raia wa mbinguni, rafiki zangu. Jambo lingine niliwaambia watu wengine siku moja kwamba sasa hivi nakaa Tabora. Mimi sio mtu wa Tabora, mimi wala sio Mnyamwezi. Ukiniambia Mwadila si Mwangaluka, hizo za kwako tu. Mimi najua cha kwetu Mlamu Heyuve, Mazengo, ndo zetu hizo. Sasa wakianza watu wa Tabora, unajua siku hizi Tabora si imefanyaje? Mimi sina mpango nao Tabora. Nauliza Iringa mnaendeleaje? Huko ndio kwetu. Lakini naishi wapi? Ninajua kwetu. Na wewe ujue unatokea wapi. Ndio maana nataka niwasomee hapa kitu kimoja ambacho labda niliwaeleza juu ya wapi tutaishi baadaye. Ufunuo 21. Twende kidogo tu hapo ni wapi maneno. Kuna watu hawasomagi Biblia wakienda nyumbani. Ndio shida inayosumbua wahubiri, ndio hiyo tu. Inabidi wasomee mistari mingi kweli. Ufunuo sura 21. Neno la Mungu linasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, na hapana bahari tena. Hasa nawauliza wenzangu mnaosema tunaenda mbinguni, mnaenda mbingu gani? Tuulizane. Mnao sasa tunasafiri sisi tutakaa mbinguni ipi? Ile mpya au ya sasa hivi?
Lazima ujiulize maswali mengi sana unaposoma Biblia. Mstari wa pili anasema, nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ikishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kwa bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Bibi harusi ni nani? Ni kanisa. Niliwaambia watu siku nyingine, mbinguni hakunaga mwanaume wala wote si ni wanawake tu. Hata mimi nitakuwa mwanamke wakati huo. Hasa sijajua wanawake wa kimbinguni wanaonekanaje, sababu hapa hawajatueleza. Kwa sababu kanisa ni bibi harusi. Oh, haleluya. Hasa anasema nikaona Yerusalemu mpya, mji wa watakatifu ukishuka kutoka wapi? Mbinguni. Kwa hiyo ina maana ndio hatutakaa mbinguni tena sasa. Umeona hiyo? Zile za kwanza zimekunjwa, ikaja dunia mpya, lakini tutakaa Jerusalem. Tutakaa na Yesu. Jamani, mbinguni ni kwa Mungu yeye mwenyewe. Huko atakuwa anakuja duniani kama alivyokuwa anafanya kwa Adam, anawatembelea pale jioni, mnapiga naye high five. Oh, Father God, mambo vipi? Poa. Yaani wakati huo kutakuwa kuzuri. Yaani mpaka unanusa na ile kanzu yake. Mungu, mbona leo perfume ya leo sio ya juzi? Mnafikiri mbinguni hakuna perfume? Yeye ndio aliyeumba kila kitu kilicho duniani. Manukato yote yeye anayo. Hasa nitaka niwakumbushe mjue sisi ni raia wa aina gani. Maana nimewatajia maneno watu wanaoa wanachanganyikiwa kidogo. Lakini huwa nawapongeza kwamba endeleeni na bidii ya kusafiri. Hiyo muendelee nayo, sije mkatenda dhambi. Kama unasafiri kwa kuweka utakatifu vizuri, safi. Lakini kitu cha muhimu kuelewa, Mungu anaangalia utakatifu, haangalii maneno yako kwamba tunaenda mbinguni, sisi tunatembea duniani, tunaenda mbinguni. Anataka watu ambao mioyo yao imejaa utakatifu. Anataka watu ambao wanamwakilisha yeye duniani. Yesu mwenyewe anasema duniani kuna dhiki, lakini nawaacha hapa kwanza, mniwakilishe mimi. Kama unataka kwenda kwa Mungu, muombe tu kwamba Baba, anaona duniani mimi kumenishinda, nataka kukutangulia kidogo, atakuchukua. Lakini usiimbe wimbo kama wale wengine walivyoimba baadaye. Kwa nini umeruhusu? Na ukishaomba hivyo tutaarifu sisi, tutakapozika hakutakuwa na matanga. Tutakuzika, hamna wali wala nini, tutakupongeza mwenzetu ameenda na alishaomba kwa Baba. Lakini mimi mwenzenu bado kidogo. Bado kazi sijafanya. Namuomba Mungu anipe hela, nataka siku moja hapa nimesikia wanajenga kanisa, niwe na uwezo wa kusema hilo kanisa nitaezeka mimi, yani mabati nini matakataka yote ya kuezeka natoa mwenyewe peke yangu. Hasa hicho kiwango bado sijafika, nitaendaje kwa Baba? Na sijaleta watu kwa Yesu wa kutosha bado. Kuna majitu bado yanazini duniani, na nitaendaje kwa Baba? Na Yesu mwenyewe nitamwambia Yesu bado subiri kidogo. Oh, haleluya. Hebu tuangalie kazi za balozi kwa haraka haraka kidogo, muda umesonga sana. Mungu atanisaidia niishie wapi, yeye mwenyewe anajua. Ya kwanza, kuiwakilisha nchi yake au serikali yake kisiasa, kijamii na kiuchumi. Kwa sisi tunamwakilisha Mungu duniani kisiasa, maana yake kiserikali kabisa, yani tunasimama pale, tuna wasaidizi wetu, malaika wapo. Kila aliyeokoka na wasaidizi, na Roho Mtakatifu yuko pamoja na sisi. Kijamii, lazima maisha yetu kwenye jamii kule, Mungu aonekane kwenye maisha yetu. Mtu akikutazama hivi aone serikali ya mbinguni ikifanya kazi kwenye mtaa unaoishi. Unasaidia watu, maneno yako mazuri ya upendo. Hiyo ndiyo serikali ilichokutuma kufanya kwenye mtaa wako. Watu wamefiwa, unawatia maneno ya faraja. Watu wamegombana, unafanyika mpatanishi.
Lakini kuna watu wengi kwenye mtaa wao mmefanyika ndio sehemu uwanja wa fisi, wanaita Waswahili. Wewe ndio mbea wa mtaa mzima na unasali. Watu wakigombana, wewe badala ya kutatua ndio unaongeza chachu. Mungu ametuita kuwakilisha serikali ya mbinguni kijamii pia. Tuwe msaada kwenye jamii inayotuzunguka. Watu wakituona tunachofanya waseme asifiwe Jehova. Na nikwambie hakuna kazi nyepesi ya kushuhudia watu ukiwa una matendo mazuri. Unakula vizuri mwenyewe, umependeza, unawasalimia watu vizuri, yani iwe ni mtu mwema kwa ufupi. Ukiwaambia jamani kwa Yesu kuzuri, yani wakikutazama hata sura yako wanaona Yesu ni mzuri kweli. Lakini wewe kila mtu kwenye huo mtaa, ndio pointi nyingine, kwa sababu nataka kumwakilisha Yesu pia kiuchumi. Ndio maana Mungu anatupa nguvu za kuwa matajiri. Kwa nini? Ni ngumu kwenda kumhubiria matajiri ukiwa maskini. Jana ulimkopa, juzi anakudai, alafu naenda kumwambia unajua Yesu wetu ni tajiri. Ukija kwa Yesu mambo yanakuwa safi. Akikutazama suti na suruali hazina ushirikiano, kiatu chako cha kulia na kushoto rangi zinapishana. Anakuuliza, una maana unataka nije niache viatu vizuri niwe navaa kama wewe? Injili inakuwa ngumu. Lakini Mungu anataka tumwakilishe kiuchumi pia, tuwe vizuri kiuchumi. Sema amina. Mungu atakupa fursa. Hata kama na nguo moja inyoshe vizuri, kiatu kipige brush safi, ndio upige injili huko mtaani, watu wataelewa. Hiyo ni kazi ya balozi. Kazi nyingine ni kulinda maslahi ya taifa lake. Kazi yetu tulionayo kwenye mitaa tunayoishi ni kulinda maslahi ya serikali ya mbinguni tu. Hakikisha mahali pale wachawi hawapumui, vibaka huo mtaa wa kwenu hawaji, maana maslahi ya mbinguni ni yeye ni mfalme wa amani. Si tunajua hilo? Hasa vibaka wanakaga kwenye amani? Hapana. Ukikaa pale unasimamia amani ya mtaa wako, simamia nidhamu ya mtaa, ingia kwenye vikao vya halmashauri ya serikali ya mtaa, hata kama wewe sio mjumbe, una mamlaka hayo. Yesu anasema mtakalolifunga duniani na mbinguni fanyaje? Mtakalolifungua na mbinguni fanyaje? Unasema Bwana Yesu, najua kuna kikao cha serikali ya mtaa na mimi nitakuwa mjumbe, ajenda zote mimi ndio nitakaokuwa nachangia na mawazo yangu ndio yatakayopitishwa na kamati. Amen. Unafunga kikao na unamwambia nataka leo kikao chetu hiki kiwe hivi na hivi. Wakienda kwenye kile kikao, ajenda zote zitakuwa yale ambayo wewe ulikuwa unaomba kwa Yesu. Niliwaambia vijana, mtaani kwenu hakuna maji, wewe unaanza kulalamika, huyu diwani mbona haleti maji, huyu mbunge. Wewe ni nani? Wewe ni zaidi ya mbunge, wewe ni zaidi ya rais wa Tanzania. Jua hiyo. Hapo ulipo hakuna kikao chochote duniani huruhusiwi kuingia, na hakuna mwenye mamlaka ya kukuzuia, maana huhitaji kuingia katika mwili wa nyama, unaingia katika mwili wa roho. Haleluya! Na kikao chochote unaweza kuwa mwenyekiti. Kazi ni kwako, kwa sababu pale unaenda kuwakilisha serikali ya mbinguni, na serikali ya mbinguni ndio inaweka viongozi duniani. Watu wanashika tama, wananishangaa, maana hawajawahi kuwaza namna hiyo. Wanadhani mbunge ni mtu mkubwa kuliko yeye. Haijalishi na kitambi kirefu mpaka kwenye spika kule, yule yuko chini yako kama hajaokoka. Oh, haleluya! Asikutishe. Na sijasema umdharau, hapana. Lakini sije ukawa unaenda kunyenyekea, baba, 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 baba. Ha. Yule sio baba yako. Baba yako yuko mbinguni.
Oh Jesus. Jambo lingine, kazi ya balozi ni kujadiliana na kusaini mikataba kwa niaba ya serikali yake. Umeona kazi ulionayo? Unafanya majadiliano na watu ya kibiashara, ya kijamii, unasaini kwa niaba ya serikali yako. Mungu ametutuma tufanye majadiliano na watu wa duniani, tuwalete kwa Yesu. Ndio kazi ya kuhubiri Injili inaingia hapo. Tunawaeleza habari za Yesu, wakikubali tunaongoza sala ya toba, tunaandika nao mkataba kwa niaba ya Yesu mwenyewe. Mliwahi kumuona Yesu anakujaga hapa wakati wanatubu dhambi? Mlimuona kabisa Yesu ameshuka sasa. Sisi ndio tunamwakilisha, na mbinguni inaandikwa kabisa, John leo amesaini mkataba, atakuwa mtoto wa Mungu. Huo ni wajibu wetu. Jambo lingine, kujenga mahusiano mazuri na serikali nyingine. Tuko hapa ili tuhakikishe watu wanampenda Mungu. Tunajenga mahusiano. Hasa ni wajibu wetu kuangalia kwenye mtaa naoishi, ninahusiana nao vizuri kiasi gani, hata kama ni watenda dhambi kiasi gani. Wajibu wako ni kuhakikisha unatengeneza mahusiano nao ili uwavute kwa Yesu. Mungu amekupeleka kukana machangudoa, Mungu amekupeleka kukana walevi ili utengeneze mahusiano, wakuzoee, mwisho wa siku uwaeleze habari za Yesu. Usiseme siwezi kukaa na walevi hawa, sasa nitamsalimiaje kahaba huyu? Mwambie tu dada za leo, Yesu anakupenda. Siku ya kwanza wala usikate tamaa. Siku nyingine saa dada za leo, unamjua Yesu? Habari za nyumbani, anaweza asikujibu. Na wakati unaendelea kumwombea kwa Mungu, Bwana Yesu, umenituma nitengeneze mahusiano, huyu jamani mgumu, lakini nipe mbinu za kuongea naye. Kuna siku Mungu atamtengenezea tatizo. Niwaeleza hao watu, tatizo ni fursa. Yule kahaba anaweza akabanwa na tumbo hujawahi kuona. Saa hiyo usiku hata baskeli zote zinapancha, wakipiga bodaboda hii haipatikani. Na wewe ukisikia hivyo endelea kuomba Mungu, Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asipate msaada hata mmoja. Maana saa yako ya kujitwalia utukufu ni saa hii. Natembea chumbani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ghafla wanasema kuna mlokole hapo, kuna mlokole hapo, mwite muombe. Yaani wakigonga mlango umeshafika mlango, kwa sababu ulikuwa unasubiri fursa. Unaenda pale unabandika mkono, kwa jina la Yesu mapepo yote toka. Ghafla anafunguliwa, asante Yesu, asante Yesu. Uko tayari kumpokea Yesu? Ndio. Hapo hapo mbandike. Ndio kazi uliyotumwa kama balozi, kutengeneza mahusiano na serikali nyingine. Haijalishi hizo serikali ni ovu kiasi gani. Mwisho wa siku lengo ni kuhakikisha wale waovu waovu wote duniani tunawaleta kwa nani? Kwa Yesu. Lakini huwezi kwenda kuleta watu kwa Yesu kama hujakaa nao karibu. Huwezekani. Lazima ujenge mahusiano na Mungu atakusaidia, atakupa mbinu ya ufundi. Mwingine anaweza akakupa uchumi mzuri, ukawa unasaidia yatima, ukasaidia wajane, ukasaidia wenye njaa. Hiyo ni sehemu ya kujenga mahusiano. Siku ukiwaeleza habari ya Yesu wanaelewa vizuri. Kwani sisi huku wa Tanzania jamani, situwe wa kweli? Kwani tuliokoka kwa sababu tulikuwa tunampenda sana Yesu? Hamna, wengi waliokoka zamani waligawiwa mitumba, zikajengwa hospitali wakatibiwa bure, watoto wakasomeshwa shule. Sasa kwa Waswedish kule kuzuri kule, yani kule ukiumwa unatibiwa. Kwa Waswedish kuna mitumba, si ndio ilivyokuwa? Na Mswidish alikuwa hana shida, wewe ukija na kukokota na dhambi zako na ulevi kidogo, anaanza kukugonga injili polepole, anakugonga injili, baadaye unaona kumbe kulewa ni dhambi. Alafu sasa nikimwacha Mswidish mtumba ndaupata wapi? Ghafla Mungu anakutembelea katikati ya kutamani mtumba, anakufanya unakuwa mlokole mzuri. Kamuulize Yesu, aligundua jamaa wana njaa. Sasa hawa nitawahubiriaje? Watu wakiwa na njaa huwa hawaelewi. Akasema ese, hawa jamaa wana njaa hawa, injili hapa haiendi, lazima tuwape mikate na samaki. Siku hizi mnaenda kwenye injili mnatafuta tu wawachangie hela. Yesu alikuwa anatoa bwana.
Nyingine ukiandaa mkutano, katembelee na wajane huko kwenye mitaa. Wakati mnaenda kupita mtaa kwa mtaa, tumeona mama tukugawie kitenge na nini, lakini baadaye kuna mkutano kule unaweza ukaja. Mimi nakwambia mkutano utajaa watu. Mungu ametuleta duniani kutengeneza mahusiano. Hasa kama mtu kakiokoka, hey, kamejitenga hadi mtembeo umebadilika wa kichungaji tu. Akiona watu wamenyoa panki hawasalimii kabisa. Hao watenda dhambi watanikwaza, watanitia majaribuni. Hasa hao mamilioni wa Yesu hao nao watamka, utawapataje kanisani? Huko huko unatakiwa ufanye mahusiano na Mungu na serikali zingine. Oh, haleluya, haleluya. Niseme mambo machache kabla hatujamaliza niweze kuomba Mungu. Hasa nitaka nikueleze sifa ambazo unatakiwa kama we balozi uwe nazo nzuri. Mungu mwenyewe au Yesu. Nawakilisha pointi ya pili, maslahi ya nchi yako ambayo ni mbinguni. Lazima jambo hili ndio nataka nionyeshe. Unajitoa muda wako wote kwa maslahi ya nchi yako tu. Kumbuka tuko duniani, tukilala tukiamka, tufikiri habari ya ufalme wa mbinguni. Basi nimewaeleza, kasome tena Mathayo sura ngapi hiyo mnaijua? Sura ngapi? Utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Ni sura ngapi? 6 mstari wa ngapi? 33. Huo kila Mkristo anatakiwa aubandike kichwani. Ukiamka hivi unajua kwanza ni ufalme wa mbinguni. Ukishakuwa nao mengine yanafuata. Kazi yetu muda wote ni kufikiria namna gani tutamtumikia Mungu duniani. Kwa mali zetu, kwa elimu zetu, kwa vyeo vyetu, kwa kilimo chetu, kwa kila tulicho nacho. Mungu ametutuma kwa ajili ya utumishi wake. Ukifanya namna hiyo hutaingia kwenye dhambi, kwa sababu utaangalia hili tendo linawakilisha serikali. Nikizini na huyu mke wa mtu, je, ni sehemu ya kuifanyisha serikali yangu ipate umaarufu? Utaona hili linabomoa ufalme. Nikilewa nabomoa ufalme, nikiiba nabomoa ufalme, hii sio yenyewe. Nikitukana ufalme wangu nabomoka. Huhitaji mchungaji akuelezea aina ya dhambi madhabahuni, wewe mwenyewe utajua tu, kwa sababu muda wote utatafakari kazi Mungu aliyokutuma kufanya. Oh, haleluya! Kumbuka hiyo. Jambo lingine, siku zote utasimamia msimamo wa serikali yako, si maoni yako. Hutakaa kuzungumza. Hata ukiingia kwenye ndoa, hutakaa kutetea maslahi yako, utatetea maslahi ya mbingu. Umeajiliwa serikalini, utakaa kuwakilisha serikali. Hiyo ni jambo la muhimu sana. Jambo la tano, gharama za maisha yako yote zinagharimiwa na serikali yako. Nguo, chakula, magari, ulinzi, kila kitu. Ndio hiyo Mathayo ukisoma sura ya 6 mstari wa 30, Mungu anasema msijisumbukie kwa sababu ya chakula, mavazi, si ndio mnajua mstari? Hayo anasema msisumbuke nayo. Kwa nini? Serikali yako ukiitumikia yenyewe inajua unahitaji kula, unahitaji mavazi, unahitaji watoto waende shule, unahitaji hiki na hiki. Mungu anashughulika nayo. Sijasema ulale kitandani, hapana. Lakini yasikufanye muda mwingi wa maisha yako unafikiria tu ada za watoto, lakini ufikirii namna gani ya kuwaleta watu kwa Yesu. Siku utakapobadilisha mfumo wa maisha yako kwamba mimi kuanzia sasa Yesu kwanza, na kuhakikishia biashara zako utaona zinaendelea vizuri. Maana Yesu ana uwezo wa kumtoa mteja Kagongwa kuja Kahama, ana uwezo wa kumtoa mteja Burundi kuja Kahama. Ni Yesu peke yake. Na atakwepa maduka yote kama vile haoni, anatembea biashara hapa, hapa tunauza TV, anajifanya Abishi asema nilikuwa nataka hiyo hiyo. Lakini jana yake umeongoza watu wawili toba, umesaidia wajane, mwenendo wako kwenye mtaa umenyooka. Yesu atashughulika na mahitaji yako. Serikali inayokutuma inashughulika na maisha yako. Ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi, msihangaikie hivyo vitu vidogo vidogo. Ndio maana ule mstari wa 33 sasa ndo anasema kwanza utafute nini? Ufalme wake na haki yake. Hayo mengine aliyokuwa anataja ilikuwa ni nguo, nyumba, watoto, mke, wanaume, si hayo anasema acheni nayo, mimi Yesu nashughulika nayo, nyinyi shughulikieni ufalme kwanza. Kila siku kumbuka hiyo, Mungu atakushughulisha sana. Na jambo lingine anasema unalindwa na taifa lako. Ulinzi wako ni wa kimbingu. Hulindwi na mgambo, hulindwi na JWTZ. Wale ni wadogo. Mungu ana makombola ambayo anaweza kuangamiza Tanzania ndani ya sekunde moja. Kamnabisha kawauliza Sodoma na Gomora. Walijifanya wajanja kweli kweli. Alipowarushia kombola moja tu, hakuna aliyeweza. Kuna watu mle walikuwa wanariadha, wanajua kukimbia. Ukikimbia moto umeshatangulia mbele. Nilisoma story moja nikamwogopa Mungu. Wana wa Israeli walivyokuwa wanaenda Kanani, siku moja wakawa wanapigana vita. Yoshua akaelezwa pale, nyinyi nendeni tu, fanyeni hivi na hivi, wale mtawatandika tu. Akasikiliza yale maelekezo, wakawapiga. Mungu akaona hii show ni ngumu kidogo. Alishusha mawe kutoka mbinguni. Kasome Biblia yako, kitabu cha Joshua. Jamaa wakikimbia mbele, bonge la jiwe, yani linakuzamisha na ndio inakuwa kaburi yako pale pale. Ndio maana nikakwambia mimi sijawahi kumlinda Yesu, siwezi. Maana vifaru vya mbinguni mimi sina. Ila mimi nalindwa na damu ya Yesu. Oh, hallelujah. Sina kazi ya kufanya maombi ya kumlinda Yesu. Bwana, mimi ni askari yako, unanijua. Wewe unalindwa. Kazi yangu ni kukamata ufalme wa mbinguni, kuitetea serikali. Kazi yangu imeisha. Oh, ningetamani niseme mambo mengi. Labda niseme mambo machache tu Mungu anavyoniongoza hapa, ili tusimame niweze kuomba. Maana ufalme wa Mungu ukija haujagi hivi hivi, lazima uachilie na anointing. Oh, Roho Mtakatifu, wapi niwaambie hawa jamaa hawa? Si unajua wana matatizo hawajitambui wengine. Jambo la mwisho na mwisho kabisa, dakika 2-3 niweze kumaliza ili shughuli zingine ziendelee. Kwa nimerahisisha mambo machache hapo kwamba tukumbuke tuna kazi kuu tatu kama wawakilishi wa Mungu. Ukisahau mengine yote niliyosema, unaweza ukaandika. La kwanza, Yohana ile 20:21. Sisi tunasimama kumwakilisha Yesu mwenyewe. Unajua kuna kumwakilisha Yesu. Kwa mimi naweza nikamwakilisha mchungaji Kuzenza mahali akanituma tu, lakini sina maamuzi. Lakini Yesu anasema nimewapa mamlaka yote. Kwa tunaposimama sisi hapa niliposimama ni sawasawa na Yesu mwenyewe angesimama kuwahubiria neno. Kumbuka kwenye maisha yako. Kwa unapoingia kutenda dhambi, kumbuka unamwaibisha Yesu. Watu hawaoni wewe, wanamuona Yesu. Ni aibu kuwa mlevi, kuwa mzinzi, kwa sababu wewe unamwakilisha Yesu mwenyewe kabisa kabisa. Ina maana sasa unajitahidi kumpa bia Yesu. Ukiwaza namna hiyo hutakunywa. Kwamba hivi kweli Yesu anaziniki na kasichana kabaya kama huyu? Maana yeye ana watu wazuri kweli. Watoto waliokuwa wazuri duniani walikuwa watoto wa Ayubu, si mnasomaga Biblia? Anasema Ayubu akapewa mabinti wazuri ambao hawajawahi kuwepo na hawatakuja kuwepo. Kasome Biblia yako. Unajifanya mzuri, walishakuwepo. Hasa wewe unazini na kamtu ambako hata akaja kuwa kazuri, wazuri walishatangulia. Sasa mwili ni dhaifu, ila roho iladhi. Mungu atusaidie. Simama kila itwapo leo kumwakilisha Yesu mwenyewe. Unapopita kwenye jaribu, hebu muone Yesu ndio amesimama pale. Unapopata kama ka typhoid, unajaribu kuangalia hivi Yesu anaweza akafa na typhoid? Haiwezekani. Typhoid kwa jina la Yesu toka. Yaani saa hiyo hiyo, yani tule tu typhoid tunasambaratika. Lakini watu wengi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh, nakufa baba, nakufa baba, kwa jina la Yesu. Sasa Yesu anashindwa kuelewa unataka kufa au kwa jina la Yesu unafanyaje sasa? Amesema nimekupa mamlaka. Sasa unataka mamlaka ya kufa au yapi? Maana kwa jina nakaribia kufa. Yesu nisife, Yesu nisife, yapi? Sema naita uhai kurejea kwenye mwili wangu kwa jina la Yesu. Hayo ndio maombi ya watakatifu. Hawaombagi kifo. Oh Jesus. Jambo lingine, ukumbuke unamwakilisha Yesu. Uwe kilabuni, uwe kwenye giza, kwenye mwanga, popote ulipo, wewe ni Yesu mwingine tunamuona. Hapa naona kina Yesu Yesu tu hivi, Yesu Yesu. Wote nyinyi kina Yesu. Ndio maana kwenye Zaburi anasema nyinyi ni miungu. Nyinyi ni miungu. Hasa tukisema hivyo, anakufuru. Hasa wewe uliumbwa kwa sura ya nani? Si ya Mungu. Mungu anazaaga paka. Si anazaa miungu. Na kuja tu kuhamasisha hapa. Jambo la pili, ukishajua unamwakilisha Yesu, unatakiwa kufanya kazi ya upatanisho. Ndio kazi kubwa tumeitiwa. Wakorintho wa pili 5:20, Yohana 20:32. Sisi kazi yetu kubwa ni kuwapatanisha wasiomjua Yesu na Yesu, kuwaleta watu kwa Yesu. Ndiyo kazi yetu kubwa kabisa. Na yamkini wewe sio mzungumzaji mzuri, lakini ni mtoaji mzuri. Ndiyo kazi aliyokuita Yesu. Sadaka yako itawapeleka wainjilisti vijijini. Matendo yako yatawavutia majirani kuuliza, hivi yule kaka jamani ni anasaligi wapi? Na si tuende kusali hilo kanisa. Matendo yako yanahubiri. Mwingine atapewa kipawa cha kutunga nyimbo, zitawaita watu kwa Kristo. Mwingine maneno yake akiongea, jamani, unajua kuna watu wana maneno mazuri, sio sauti kama za kwangu hizi unafikiri umelewa. Yaani sauti mbaya mbaya, mimi sina sauti nzuri, najitambua. Sijajua hata mke wangu alinipendaje. Lakini kuna watu wakiongea, yaani wewe mwenyewe unafikiri kwa kweli hapa Yesu yupo kabisa. Baba, kwa jina la Yesu, Mungu anakupenda sana. Amen. Amen. Hallelujah. Yaani kama vile mbingu, yani mmekaa nayo kabisa. Tumia sauti yako vizuri, iwapatanishe watu na Yesu. Sio Mungu anakupa kipaji, unaimba kwaya, wanakusifu hapa, baadaye unataka kutunga wimbo wa duniani ili upate hela. Pesa ziko humu humu kanisani. Nimeshasema andaeni matamasha humu kama mnataka hela. Sema sisi bwana The Divine hapa tunataka tuimbe, ila mtaingia kwa kiingilio, tutaingia, mtapata hela za sabuni. Sisi tumekubaliana litakalokubalika duniani na mbinguni ifanyaje? Na nimeshawaombea kibali kwa mchungaji kiongozi na hajawahi kunikatalia, ndio uzuri wenyewe huo hapo. Jambo la mwisho, haya makuu mtoke nayo, kutawala. Unamwakilisha Yesu, unafanyika mpatanishi, lakini la mwisho wewe ni mtawala kwenye eneo lako.
Kwenye hilo eneo, simama kama mtawala unayewakilisha serikali ya mbinguni. Ni mwalimu, unapofundisha watoto omba kabisa kwa Mungu, Baba, mimi ni mwalimu wa Kiswahili, lakini naomba hivi vitoto vyote, naposema huu ni msamiati, hiki ni kima, sijui ni kiini, sijui kiini cha sentensi, nimeanza kusahau siku hizi. Sijui kuna vivumishi, vishawishi, mnavijua wenyewe. Lakini wakati na watajia hivi vishawishi viwe vinaenda na neno lako humo katikati, wenye mapepo yao yanatoka, wengine ambao hawajakujua Yesu, Roho Mtakatifu unazungumza nao. Wewe kama mama ntilie unabandika damu ya Yesu pale. Baba, kwa jina la Yesu, hapa mahali hapa naweka madhabahu yako. Kila atakayekalia hiki kiti akalie damu yako, akila huu wali, ale mwili wako, afanyike mtoto wako. Hujawahi kuona watu watakuwa wanamiminika kwenye kula chapati zako, kwa sababu Yesu anajua pale kuna biashara mbili, kuna biashara ya duniani na kuna biashara ya mbinguni ya kuwaleta watu kwake. Lazima atachukua watu huko, nenda kale kwa mama fulani, maana kule utagongwa na injili, nenda kule. Anawasukumiza wengine hawataki, kina Gabriel wanawapiga roba, wanakuja namna hii. Oh, haleluya! Hey. Mtu mmoja akasema, Chaula unavyosema huko Tabora, natamani ningekuwa wewe. Nikacheka kimoyomoyo, nikasema ni Yesu huyo. Yesu mzee akiamua kukupromote, hey, hakuna wa kupinga, huhitaji TV kufanya matangazo. Yaani anakupa promote. Ano hivi imekuwaje? Kwa anzisha biashara alafu fanya kazi ya Mungu. Mungu atakuwa na kupromote kwa wateja wako. Watakuja tu. Oh, hallelujah. Na kadhalika na kadhalika. Kwa haya ni mambo ambayo nitaka tujue kabisa. Kama Wakristo sisi tunamwakilisha Mungu. Tunamwakilisha Yesu mahali hapa tulipo. Wapendwa wa Shalom, mahali hapa kila mmoja wenu anawakilisha serikali ya mbinguni. Sema mimi ni mwakilishi wa serikali ya mbinguni. Mimi ni mtawala wa mtaa wangu. Hebu kila mtu angetawala huko anakokaa. Kweli Kahama tungeshindwa kuipindua ije kwa Yesu? Lazima tujue kuna mahali hatujafanya wajibu wetu. Na Yesu amenituma leo niwaeleze hizo kazi zenu tatu. Mnamwakilisha yeye, nyinyi wapatanishi, mwalete watu kwa Yesu, na mwisho mtawale mazingira mnayokaa. Simameni kwa Yesu saa hii.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.